Ikiwa bado sakata la miswada mitatu ya bunge ambayo ilipitishwa mnamo Februari 2 mwaka 2024 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiendelea kushika hatamu, huku baadhi ya watu pia wakiendelea kuzungumza zaidi na zaidi. Lakini pia tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku kadhaa zilizopita aliweza kusaini mikataba mitatu ama miswada mitatu ya sheria, lakini pia na kuweza kusaini ile miswada ambayo ilikuwa imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wakili Dr. Anna Henga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa LHRC alipozungumza na waandishi wa habari Aprili 4, 2024 kwa ajili ya kuwasilisha uchambuzi wa kituo hicho kuhusu sheria za uchaguzi baada ya kusainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, akawa na haya ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku vyama vya upinzani vikiendelea kwamba tunahitajika kuweza kupinga hii miswada mitatu, na hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuisaini. Mimi ni Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na kabla ya hapo, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ilifanya vikao vya kupokea maoni ya wadau, yani public hearing, kuhusu miswada hiyo siku ya tarehe 6 mpaka 10 mwaka 2024 Januari. Bunge lilijadili na kupitisha miswada hiyo mapema sasa Februari 24, 2024. Ni wazi kwamba kuletwa kwa miswada hiyo kulileta matumaini mapya katika taifa la Tanzania na kufuatia hitaji la muda mrefu juu ya maboresho ya mifumo ya uchaguzi na vyama vya siasa. Hata hivyo, bado wadau tulitegemea kuletwa kwa mswada mwingine ambao tulitegemea sana, mswada wa mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulitegemea angalau mswada wa mabadiliko ya katiba, iletwe sheria ya mabadiliko ya 15 ya katiba ili kuipa maana zaidi nia ya kufanya maboresho ya mifumo hiyo. Kutokuletwa kwa mswada huo kulipunguza matumaini ya wadau wa demokrasia kuhusu mustakabali wa maboresho makubwa ya mfumo wa uchaguzi na vyama vya siasa. Bado tunaendelea kama LHRC, tukiwa wadau wakubwa wa demokrasia, tukiipa rai serikali kuleta mswada wa mabadiliko ya katiba ili kufanikisha maboresho makubwa yanayotarajiwa kama ilivyopendekezwa na wadau pamoja na mapendekezo ya ripoti ya kikosi kazi cha demokrasia cha vyama vingi iliyowasilishwa na Profesa Rwekaza Mukandala, mwenyekiti wa kikosi kazi hicho, tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na msisitizo huo, LHRC sasa imebaini masuala kadhaa ambayo ni chanya. Tunasema chanya na yale ambayo sasa tunaona kwamba sio chanya au ni hasi au ni mambo ambayo yanahitajika kuboreshwa. Kwanza, swala chanya la kwanza ni wakurugenzi wa halmashauri za manispaa, jiji na wilaya wameondolewa kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ingawa wamebaki kuwa waandikishaji wa uchaguzi. Kwa wanaweza wakaandikisha wapiga kura, lakini hawawezi, wameondolewa kusimamia ile usimamizi wa moja kwa moja. Ni jambo chanya sababu tulikuwa tumelipigania mpaka tulikwenda kwenye Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Mahakama ya Afrika ikaamua hilo swala. Kwa hiyo hapa serikali imetekeleza uamuzi wa Mahakama ya Afrika. Pili, sheria imeweka sifa ya mtu kuwa msimamizi wa uchaguzi. Kwanza, awe hajawahi kutiwa hatiani katika shauri la nidhamu au kosa lolote la jinai. Lakini pili, awe hajawahi kuadhibiwa kwa kifungo kinachozidi miezi 6. Tatu, na hajawahi kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Kwa hiyo angalau tunajua kwamba tutapata watu ambao hawana mlengo wa kisiasa, watu ambao hawana rekodi za uvunjifu wa haki za binadamu na watu ambao hawana rekodi za upungufu wa nidhamu kwa namna yoyote. Kwa hiyo ikitekelezwa hiki kifungu tutapata mambo mazuri sana na kuepuka mambo ya changamoto kama zile za ripoti ya CAG, kwa sababu tutakuwa tunapata viongozi ambao kweli wana nidhamu na pia hawana historia ya kuvunja haki za binadamu. Tatu, sheria imefuta swala la wagombea kupita bila kupingwa katika ngazi zote, rais, ubunge na madiwani. Na ndio ilikuwa pia pendekezo letu kwamba mtu asipite bila kupingwa, hata kama kwenye chama chake kapita peke yake, hata kama kwenye vyama vyote havijasimamisha mgombea yuko peke yake, tumpigie kura, tuseme ndio na hapana, kwa sababu sio watu wote watakuwa wanampenda hata kama amepitishwa peke yake. Kwa hiyo hilo jambo chanya pia ambalo tumeliona katika sheria hii.
Sheria hizi ziko tatu. Nne, sharti la mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume kufanyiwa usaili. Jambo jema sana kwamba haitatokea tu mtu anasema rafiki yangu, hebu njoo uwe msimamizi au uwe mwenyekiti wa tume. Au watafanyiwa usaili, wataulizwa uzoefu wao na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Angalau tumeenda step moja juu. La tano, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Imesemwa huru. Imesemwa huru, japo huru wake kidogo tutaweka kwenye mambo ya kurekebishwa kule, lakini angalau imesema Tume Huru ya Uchaguzi. Kutamka hiyo tunaona angalau kuna nia ya dhati. Sita, kufutwa kwa sharti la kulipia ada ya kupata upya kadi ya mpiga kura iliyoharibika au kupotea. Kwenye mswada alikuwa anasema kwamba ukipoteza kadi yako ya kupigia kura utalipia. Ni kama benki, ukipoteza kadi yako ya benki unalipia, unaona kama umefanya uzembe. Lakini unaweza, majanga ni mengi, kuna mafuriko, kuna vitu kama hivyo, unaweza ukapoteza kitambulisho. Kwa hiyo isiwe ya kununua, maanake upewe tena, upeleke taarifa zako upewe tena, kwa sababu ni huduma mojawapo ya maana ya serikali kwa kuwapa watu wake. Swala la saba, mashauri ya uchaguzi kusikilizwa ndani ya miezi 6 kwa nafasi ya kiti cha ubunge, tofauti na mapendekezo la miezi 12 kama ilivyokuwa kwenye mswada. Hata hivyo, mashauri ya uchaguzi wa ngazi ya diwani yatasikilizwa kwa miezi 12 ambayo bado tunaona ni mirefu. Maanake kwa hiyo miezi 12 mwaka mzima watu wanakuwa hawana mwakilishi. Kesi inaendelea mahakamani, inaendelea mahakamani. Lakini kwa ubunge angalau miezi 6. Uchaguzi umeisha Novemba, maanake mpaka kwenye Aprili kesi inakuwa imekwisha. Kwa hiyo tunaona jambo chanya. Sasa kuna mambo ambayo tunasema yameachwa au ambayo tulipendekeza yawepo ili demokrasia iwe imara zaidi, lakini yameachwa. Kwanza, watumishi wa umma kuendelea kuwa sehemu ya tume. Miongoni mwa mambo ambayo LHRC na wadau wengi tulishauri tume kuajiri watumishi wake wenyewe ili kuipa uhuru wa kutosha katika utekelezaji wa majukumu yake na kuongeza uaminifu kwa wadau wa uchaguzi. Hata hivyo, pendekezo hili halikuchukuliwa, badala yake watumishi wa umma wameendelea kuwa sehemu ya tume. Mathalan, kifungu cha 6 cha sheria hii imeondoa neno wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya, miji, manispaa na majiji na kuweka neno watumishi wa umma waandamizi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Pia kifungu cha 7 cha sheria kimeendelea kuwatambua wakurugenzi wa halmashauri kuwa maafisa uandikishaji wapiga kura. Aidha, kifungu cha 8 kimeendelea kuwatambua watumishi wa umma kuwa waratibu wa uchaguzi katika ngazi za mikoa. Kwa tafsiri ya kisheria ni kwamba wakurugenzi wa halmashauri kwa nafasi zao ni watumishi waandamizi wa umma. Hivyo licha ya kutotajwa kwa nafasi zao bado wanaweza kuwa wasimamizi wa uchaguzi, swala ambalo linaendelea kutotibu wala kuleta afueni ya mifumo ya uchaguzi ambayo imekuwa ikilalamikiwa muda mrefu. Swala la pili ni matumizi ya teknolojia. Katika eneo ambalo LHRC na wadau wengine wa demokrasia tulipendekeza ni matumizi ya teknolojia katika mchakato wa uchaguzi. Teknolojia ikitumika inapunguza majina, watu kulalamika kwamba jina langu limerukwa, inapunguza hata kama kuna namna ambavyo ya wizi wa kura itapungua na kadhalika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.